Wanaume bongo zao, jinsi Mungu alivyotengeneza huo ubongo wa mwanaume, kama tungesema ni chombo ambacho kinatumia waya, tungesema waya za wanaume zimetoka huku zimekuja huku, zimetoka huku zimekuja huku. Wakati wanawake kama tungesema ni waya, waya wao umetoka huku umekuja huku, umetoka huku umekuja huku. Ndio maana wanawake wanaweza wakafanya vitu vingi kwa wakati mmoja na bila kukosea. Ndio maana ukiangalia mwanamke anaweza akachapa, anachapa vizuri huku anapiga story na mwingine, lakini mwanaume ukampa kazi ya kuchapa huku anapiga story, ataandika kile ambacho anaongea na rafiki yake. Kuna nini hapo? Inakufundisha nini katika mahusiano? Inakufundisha namna ambavyo unaweza kuwasiliana na mumeo. Kitu gani usimwambie, kitu gani umwambie. Na wewe mwanaume utajua kitu gani umwambie mkeo, kitu gani usimwambie. Ukimwona yuko hivi, maana yake ni nini? Unajua kuna wakati mwanamume ananuna tu bila sababu, na unajiuliza hivi nimemkosea nini? Utakaa utajiuliza maswali 100, lakini kumbe wakati ule ambapo unamkuta mume wako amenuna, kumbe kinachoendelea ni kwa sababu katika mfumo wake wa ubongo zile waya ambazo zinatoka huku kwenda huku zimepata moto. Sasa zimepata moto wapi? Wakati mwingine hujachangia wewe, sio wewe uliyesababisha, ni huko kazini. Lakini unapoendelea kumchokonoa zaidi ili ujue kwa nini amenuna, ndivyo moto unaongezeka. Anakujibu majibu makavu, unasema hanipendi. Lazima ujue sayansi ya kuongea na mume. Wakati gani wa kuongea, wakati gani sio wa kuongea. Lazima uelewe. Unajua wanawake kwa sababu ya waya zao jinsi zilivyo hivi, zimeungwa kwa staili hiyo, wana maneno mengi kuliko wanaume. Na wakati anapoongea na mumewe, anaongea habari ya maandazi, hapo hapo waya wake umeshaunga, amekumbuka habari ya bili ya umeme ambayo imeisha, anachomeka. Wakati huo waya wake unaunga tena, anakumbuka ada ya mtoto. Wakati huo tena anakumbuka ya kwamba kuna dumu limetoboka. Vyote hivi anavikumbuka kwa wakati mmoja, anamwambia mumewe. Mumewe akichanganywa na vitu vingi namna hii, waya zake ambazo zinaunga hivi zinapata moto. Zikipata moto anakasirika, anaingia chumbani. Kumbe mgogoro ni wewe, hujajua namna ya kuongea.